Wacha mwana wa Gulebe kutoka Mgazi wa sama sana. Karibu karibu sana kwa mwana wa Gulebe.
Uganga kakupa nani mwanangu, kakupa nani we? Uganga kakupa nani mwanangu, kakupa nani we? Gulebe kakupa nani mwanangu we, kakupa nani?
Wacha, wacha. Karibu sana, karibu karibu kwa mwana wa Gulebe kutoka Mgazi Kulelwa. Karibu sana.
Asante mganga. Mimi nina shida, naomba unisaidie.
Ndio.
Shida yangu kubwa, nataka unipe dawa. Nikitongoza mwanamke yeyote yule asinikatalie.
Wacha.
Amekupa nani mwanangu, amekupa nani Gulebe, amekupa nani uganga, amekupa nani Gulebe, amekupa nani mwanangu, amekupa nani Gulebe.
Wacha. Iya, utapata. Umefika kwa mwana wa Gulebe kutoka Mgazi. Ila wewe si una mwanamke.
Mke ni naye.
Oh mama we Gulebe, mama we, mzimu kopa nako lelo mama we Gulebe mama.
Wacha. Iya, sawa. Wacha, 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 wacha. Wacha. Iya. Aya. Sanna bana konna ba sanna ba kana konna ba sinna ba huba. Iya. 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 Hii inaitwa fundo. Sawa?
Sawa.
Inaitwa nini?
Fundo.
Fundo. Chochote unachokitaka unafanya, ila masharti yake uvae nguo moja unaoipenda na usisahau hiyo nguo, sawa?
Sawa.
Ukishindwa masharti itanijulisha, sawa? Aya, kamata, shika, usiogope.
Sawa.
Wacha, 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 nimekuona. Wacha. Aya.
Kwa hiyo nikitongoza mwanamke yeyote yule hatanikatalia.
Mlima ule na upanda, mlima ule na upanda, mlima ule na upanda, mlima ule na upanda, mlima ule na upanda.
Iya. Wacha. Iya. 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 Sasa basi inabidi uweke kingirambago.
Kingilambago.
Yeah.
Ndio kinini mtaalamu?
Yaani maana kingirambago, yani utoe sadaka katika mizimu, maanake tushamuomba hapa Gulebe.
Sadaka.
Ametoka Kulelwa amekuja huko, sawa?
Sadaka.
Naita kingirambago, sawa?
Niweke wapi mganga?
Aweka hapa.
Unajua ni mrembo katika warembo. Sema naona ujijui tu.
Kivipi?
Uzuri wako umejificha sana. Na hamna mtu anaweza kufahamu uzuri wako. Ila isipokuwa mimi tu ndio natambua uzuri wako. Mimi nataka kusema kitu. Nataka nikuoe.
Wewe si mume wa mtu.
Ni kweli niwe mkweli tu, mke ninaye. Lakini sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa mpaka wanawake wanne. Kwani tatizo liko wapi?
Katika maisha yangu sijawahi kufikiria kuwa na mume wa mtu kimahusiano na pia kuolewa na mume wa mtu. Nitatulia, nitapata wa kwangu.
Ndio maana subiri nakuja.
Bora tena nimekuona bwana Mperanya. Hivi wewe ndugu yangu, una mke mtu mzima. Mbona unashinda kujiheshimu wewe? Kwa nini usitulie na mke wako wewe? Alafu kwa taarifa yako sasa, taarifa zako ninazo, za kwangu huna. Hivi unawezaje kuwafatafata watoto wadogo? Na unasikia unawafatafata sana watoto wadogo na kuwatongoza wewe. Hivi unachojipa sasa kujishauria hapa kijijini, unajishaua, unajivimbisha, ni kipi haswa wewe? Siku nikisikia umemfuata demu wangu, eh bana, kitanuka hapa kijijini hapa. Kitawaka. Hivi kinachokufanya unajishaua ni kipi haswa?
Kwa unataka kujua
Ndio nataka kujua.
kuna lingine? Sipatia mambo ya watu.
Mbona unanitazama jicho la namna hiyo? Kulikoni?
Nisikilize vizuri wewe. Naomba uzungumze na wewe bwana wako wewe. Yaani balaa lililolianzisha ajue namna kulimaliza. Hivi yeye kunifanya mimi nirembue kweli? Ananiremburisha mimi. Ananiremburisha nikaregea mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia unamtaka Mperanya, si ndio?
Wewe kuwa na heshima wewe. Kuwa na adabu wewe. Mimi nimtaki yule kwa nini? Kwa kipi haswa nimtaki? Hivi wewe unanichukuliaje? Eh? Mimi ndo kauzibe, mademu wote hapa kijijini wanashoboka. Eh? Kwa jinsi nilivyo handsome boy.
Aisee, unachekesha kwa kweli.
Sikiliza wewe. Mwambie vita aliyoianzisha ajue namna kuimaliza. Ananiremburisha mimi. Naremboa kama vile nani. Mwambie ajipange. Yaani nimemind tena nimekasirika kweli kweli. Yaani kunifanya mimi kitendo cha vile. Kamwambie nimekasirika na hii vita nitajua namna kuimaliza. Shwaini wewe.
Kwa kweli ni hatari.
Ndugu yangu, leo katika pitapita zangu nimebahatikiwa kukutana na Bwana Mperanya. Kama unavyonijua, nimemwashia moto. Nimemwashia moto. Si unanijua moto wangu? Nimemwashia moto kweli kweli. Yaani sio moto wa kitoto, nimewasha moto kweli. Ndugu yangu, yule bwana ni mtu mbaya sana. Sio mtu mzuri. Yaani usisubutu kukutwa naye. Eh bana ni baraa. Ya. Yule mshikaji alichonifanyia bana. Kipindi niko namwashia moto pale. Nikamwona mara anaingiza mikono kwenye koti lake mule, anajipapasa huku mara huku mara huku. Akutamaki. Ya. Si nikaanza kurembua. Nikarembua nikaregea nikaanza kumfuata. Eh bwana Mungu wangu. Yule mshikaji sio mtu mzuri. Eh bana, akaniremburisha. Nikaanza kurembua. Kidogo Sijui alifanyaje. Nikatoka. Ish, ndio fahamu zikarudi. Nikasema, "Ye. Yeah. Eh bana, yani kwa jinsi alivyonifanyia mama yangu na mashaka kwenye umpati. Yani kwenye umpati.
Kwa nini unaongea hivyo?
Ndugu yangu yule mtu na mashaka naye.
Sasa subiri kauzibe. Ina maana kwamba unamaanisha kwamba Mpelanya anatumia dawa, si ndio?
Ah, rau swama. Duma shera wewe wapi wewe? Yule anatumia dawa. Eh. Kwa jinsi alivyonifanya. Mama yangu tena kwenye umupati. Yeah.
Sawa. Mimi najua cha kufanya.
Eh? Sasa wapi sasa? Sasa unakwenda wapi? Ish. Yeah. Kama unamfuata ndugu yangu na kwenda kuremboreshwa kama kauzibe. Ai! Wewe Fesari wewe, na kuonea huruma ndugu yangu, ndogo yangu. Shakwenda kuremboreshwa huko.
Odi. Odi. Queen. Kwa nini unanichukia kiasi hicho? Mimi sikuja hapa kwa ubaya. Nimekuja kukupa taarifa. Na kama laiti ungejua nachotaka kukupa, wala hata usingekasirika kiasi hicho.
Hivyo mwanaume kwa nini king'ang'anizi? Na unajua kabisa kama sikupendi na ninakuchukia. Kwa nini unaendelea kunifatafata?
Ni sahihi kweli. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa. Nimekuja kukupa taarifa tu za huyo mwanaume wako huyo Mpelanya. Kumbe muda wote anatumia dawa kuwashawishi mabinti wa hapa kijijini, na mojawapo na wewe umo.
Hivi unadhani unaweza ukatumia njia ngapi ya kuniachanisha mimi na Mpelanya? Ukiacha na hiyo ya kutumia madawa.
Lakini mimi sikuja kwa ubaya, nimekuja tu kukupa taarifa hizo ili ujue kabisa kwamba mwanaume wako ni mtu ambaye anatumia madawa kuwashawishi nyie mabinti.
Hebu nisikilize. Kama unaona yeye anafaidi sana, na wewe tafuta madawa ambayo unaweza kutuwashawishi sisi wanawake hapa kijijini tukupende.
Lakini kumbuka ni mume wa mtu yule
Ni dini gani?
Muislamu.
Sheria ya dini inaruhusu wake wangapi?
Hilo nalo neno.
Hodi. Hodi ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Kijana, taarifa zako ninazo. Na huu mguu unaoona hapa umekuja kwa mambo haya la heri au la shari. Litakuwa la heri endapo utatekeleza yale ninayokuambia, lakini usipotekeleza ninayokuambia itakuwa la shari.
Mama, mbona ukazunguka? Hebu ongea kilichokuleta.
Taarifa za kuwarubuni wa dada nilikuwa nazo muda mrefu, nilinyamaza. Umeona haitoshi hata kwa mwanangu. Sasa kijana, kwambia hivi, ukome. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho.
Mama, nadhani naongea na mtu ambaye simfahamu vizuri.
Ninakufahamu vizuri sana, tena zaidi ya vile unavyojifahamu wewe.
Okay. Ngoja.
Kama nakufahamu zaidi ya jinsi unavyojifahamu wewe.
Kwani mbona ukuja? Sina kuuliza.
Kuna taarifa ambazo nimezipata sio nzuri kwangu.
Taarifa zipi hizo?
Inasemekana kwamba wewe unatumia madawa kuwapata wanawake.
Mimi? Wala sio kweli. Aliyokuambia hivyo ni nani?
Kabla sijakujibu hilo swali lako, naomba nikuulize kitu. Hivi wewe una mpango wa kuoa wake wangapi?
Na mpango wa kuoa mwanamke mmoja tu, ambaye ni wewe tu. Na yule yuko nyumbani, mnakuwa wawili. Yeye bi mkubwa, wewe utakuwa bi mdogo. Queen, hebu niweke wazi basi, kwani kuna nini?
Faisal ametoka hapa. Ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Na ameniambia kuwa wewe unatumia dawa ili kupata wanawake.
Faisal huyu?
Ndiyo.
Ah, Queen mpenzi wangu. Haya maneno si ya kweli, ni ya uongo tu. Labda inawezekana Faisal labda akawa na mambo yake au na sababu zake za msingi. Ndio maana anakuja kukuongopea. Nilikwambia Queen, usio unasikia maneno ya watu. Naomba nisikize mimi tu ambaye nakwambia. Inawezekana watu uhusiano wetu haupendi.
Ila mimi nishaanza kuhisi kitu. Unajua Afrika kwamba Faisal alikuwa ananifuata muda mrefu. Huenda anatafuta njia tu za kujaribu kuhakikisha mimi na wewe tunatengana. Ila haiwezekani.
Na mimi nilikwambia kwa usimsikie mtu tofauti na mimi. Wako wengine sababu za msingi taka watu waachane au watengane. Naomba wajibu kusikia mbona nilikwambia mimi. Unasikia Queen? Wewe ni mtoto mzuri. Sasa kajendee basi wenzetu.
Sawa, dakika mbili.
Usijali.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu dada. Asante. Karibu tukae.
Mimi hata sikai. Bila shaka wewe ndo queen.
Wala hata hujakosea.
Oh. Vizuri. Sasa sikiliza. Nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Uachane na mchumba wangu.
Mchumba wako?
Kwani hujui?
Mchumba wako nani?
Hey. Wewe unatoka na Mpelanya wewe?
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Cha kunisaidia. Uachane naye. Kwa sababu tuna malengo ya kufunga ndoa. Mwezi wa 10 tunafunga ndoa.
Hivi we binti, unajielewa? Yaani inaonyesha kabisa ni jinsi gani haujiamini hadi kufikia hatua kunifuata mimi. Ungekuwa ni mwanamke mwenye kujiamini ungemfuata wewe bwana wako. Sijui bwana wako, sijui mchumba wako, huyo Mpelanya, sawa? Unavyoniona na unavyonisikia watu wawili tofauti. Ni mtu mbaya kabisa. Yaani tofauti na unavyonisikia huko mtaani, sawa?
Binti, mbona umenisalimia alafu unanipita wakati nimesoma kwa ajili yako?
Sasa mimi ningejuaje kama umesimama kwa sababu yangu?
Unajua ni muda mwingi sana nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea nawe, lakini nilikuwa sijaipata. Nadhani muda huu ndo nimepata nafasi ya kuongea, kuzungumza na wewe. Mimi nilikuwa nataka nikuoe.
Unioe mimi?
Yeah.
Mimi huyu Gift. Hivi hauoni kama wewe mkubwa afu mimi bado binti mdogo?
Mimi bado kijana kabisa, bado kijana, suti nini na dai nini, six pack na nini. Mimi niko vizuri tu. Wewe kwanza unaonaje?
Uone hata aibu. Mimi si sana mtoto wako.
Mbona vitu vya kawaida tu. Kwanza basi nikupe zawadi. Kwanza mimi naona hamna haja ya zawadi. Mimi mwenyewe ni zawadi kwako, inatosha sana. Oh, unasemaje? Kwa hiyo unaniambiaje? Sema kitu basi nikusikie.
Hivi nasema nini? Akusikiza wewe.
Unasema nini? Njoo basi.
Hivi wewe mbona unataka kujiheshimu? Alafu hicho ambacho unachojivunia hapa ni kitu. Ni kitu gani? Hivi unapotengenezewa heshima, kwa nini wewe usitengeneze heshima kwa wanaokuheshimu?
Kwa lengo lako nini hasa? Hebu nyoka nikuelewe, lengo lako nini hasa?
Usijifanye mbabaifu wa maneno. Ninachokizungumza unanielewa vizuri. Yaani umezunguka zunguka umedanda danda kwa watoto wote wa kike hapa, umeangukia hapa kwa demu wangu sasa. Sikiliza bro. Mimi sikuogopi kwa upande wangu. Maana leo inaonekana shughuli ilikuwa ni nzito sana mpaka umevua na koti ile. Umeweka begani. Watu wakikuheshimu na wewe jiheshimu. Alafu ukiheshimiwa na wewe uheshimike. Wewe unafikiri tunakuogopa wewe? Au unafikiri kwa upande wangu mimi nakuogopa wewe? Mimi sikuogopi kwa taarifa yako. Alafu unachojivunia sasa wewe ni kipi? Eh? Ni kipi unachojivunia wewe? Au sijui au nilianzisha au niliamsha dude hapa?
Yule gani?
Kwani wewe hujui?
Hebu sisi tulione.
Eti sasa subiri nikuonyeshe ili niamsha dude.
Anisha tuone.
We. Ah. We, umeniweza. Kweli we mwamba wewe. Sawa.
Sio kufuatia mambo ya watu.
Ah. Kanikata upepo kweli. Kinachokuchekesha? Hivi, huyu shoga wako ana matatizo gani?
Shogangu gani?
Kwani hapo na mashoga wangapi? Eh? Nazungumzia Gift. Hivi Gift ni kutembea na huyu baba mtu mzima huyu mperanya huyu?
Gift?
Ehe. Mimi leo katika hangaika zangu, nilikuwa katika mishemshe zangu. Nikawaona wako wanaelekea nyumba za wageni. Nilivyomfuatilia, mimi nikawa nimemchana. Kumuchana, basi bwana Mperanya akaingiza mkono wake kwenye koti lake lile kama koti la urisi, akafinya bunyangara wake kama anakadawa mule, akafinya. Ngoma zikaanza kujibu. Ndio matokeo yake nimetokea hivi. Najikuta nakata kiuno mwenyewe.
Ila shemeji unajua kukatika.
Alafu wewe tuheshimiane.
Haki ya Mungu tena unajua kukatika shemeji.
Alafu shika adabu yako wewe. Wewe ushika adabu yako wewe. Ona filmu najiombea mimi kuwa hivi wewe.
Shemeji, nifundishe na mimi basi. Maana mimi sijui kukatika kama wewe.
Alafu wewe jinga sana.
Inaenda.
Yaani hawa watu jamani ndio. Sasa maisha ni magumu sana. Unanidhalilisha mimi. Mimi. Ananifanyia.
Baba vipi? Ni mziki gani ambao umekufurahisha kutoka huko unacheza mpaka huko?
Ndugu yangu, si bora tangekuwa mziki. Bora tangekuwa mziki ndugu yangu. Eh bana, huyu Mperanya ni mtu wa ajabu sana.
Eh?
Leo katika zunguka zunguka yangu nimemuona yuko na chuma yangu, yule mtoto mweupe mweupe yule. Sasa nikasema ngoja ni nani nimfuatilie, nikawa namfuatilia. Kuja kumcheki hivi wanataka kwenda nyumba za wageni. Umeona? Nikasema mbona anaenda kwenye nyumba za wageni huyu? Umeona? Aenda kumfanya nini chuma yangu hiyo, chuma ya bata. Unavyonijuaga ndugu yako. Sasa nikaanza kumwashia moto. Nikamwashia moto, washa moto, washa moto.
Ah, ndugu yangu, nikaona mkono unaingia kwenye kale kakoti kake. Akaanza kuna nini? Akaminya. Akaminya ndugu yangu. Ah, ndugu yangu, ulikuwa upo, malaika wako alikuwepo. Nikaanza kukata ndugu yangu. Kata ngoma, kata ngoma. Ndugu yangu, watu wameshacheka huko nilikotoka. Watu wameshacheka sana huko. Yaani huyu jamaa huyu sio mtu mzuri kabisa huyu.
Hiyo mkozibe nikwambie. Inaonekana kabisa itakiwi mimi nikae na wewe. Na kama huyu bwana akaweza kukufanyia hivi, basi haiwezekana hata mimi anaweza kanifanyia. Na siku zote wanazungumza wahenga kwamba ukiavulia maji nguo sharti uyaoge. Sasa kayaoge maji ambayo umeyavulia nguo mwenyewe.
Ish. Sasa unakwenda wapi?
Eh?
Eh? Sasa unakwenda wapi?
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Fesari.
Nini?
Oya Fesari. Sasa mbona unaenda ndugu yangu? Eh? Sasa oya Fesari. Najimenya kabisa hivi.
Uko poa?
Niko poa. Kulikoni? Mbona unacheka?
Ah! Ni hatari. Hivi ni wewe kweli au?
Ni mimi? Kulikoni? Mbona unacheka?
Nimekutana naye huko mtaani ndugu yangu. Ni hatari.
Yapi tena?
Si Kauzibe. Anakatika njia nzima.
Acha kunitania bana.
Na chanzo ni wewe hapo.
Mimi? Mimi nimefanyaje?
Anasema kwamba amekuona unaenda guest wewe na Mpelanya. Kweli au uongo?
Kama kweli.
Basi sasa kama ni kweli, kamsubiria chini ya mti nasikia hivyo nalisia sasa yeye. Akamuita, akamuuliza. Hebu muuliza sijui Mpelanya sijui kashika ile koti lake sijui kafanyaje fanyaje kafinya finya mule kwenye ilizi yake kaongea ongea. Acha aanze kuyakata mauno mwenzangu. Unacheka? Kayaachia, kazungusha, kazungusha uno. Yanakwambia mtaa mzima anamcheka yeye Kauzibe.
Usinitanie bwana.
Unacheka?
Lazima nicheke.
Sasa unachekesha nini?
Atajijua mwenyewe. Wewe mwache aendelee kuyakata.
Ehe, kulikoni? Kaka yangu vipi? Mbona hivyo?
Yaani ni hatari dada. Yaani nikuta huko. Ah, siwezi kusimulia kwa kweli. Unajua yule mfi yako ni mtu wa ajabu sana. Hivi yeye ni wa kutembea na huyu nani huyu nani huyu? Huyu Mpelanya.
Kofi yangu Jifti?
Sasa namzungumzia nani hapa? Ndio nimemkuta naye. Mimi nilikuwa namfuatilia. Katika kumfuatilia, kumbe alikuwa anaenda kwenye nyumba za wageni. Umeona? Sasa nilivyoenda katika nyumba za wageni kule kuwafuatilia, nilipofika kwa mbele mimi nikamwashia moto. Unashaona? Nilivyomwashia umeme pale. Alichonifanyia ndugu yangu. Siwezi kusimulia ndugu yangu.
Aha. Nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Mpelanya huyo na mimi aliwahiaga kunifata.
Usitaki kuniambia na wewe tayari umeshanasa katika mtego wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Na wewe?
Tulikutana naye njiani akawa amenisimamisha. Aliponisimamisha akasema kwamba ananihitaji. Yaani ananipenda anioe. Nikawa nimemkatalia. Kumkatalia. Alikuwa na kikoti hivi amekivaa cheusi. Sasa sikujua anatafuta nini. Baada ya hapo nikamwona anakurupuka huyo anakimbia. Sasa sikujua sababu ni nini.
Kwa hiyo hakufanikiwa eti?
Basi bora hata wewe kidogo unaweza kuwa umepata kanafuu. Yule bwana yule ninavyomuhisi, yule ni mshirikina. Yule ni mshirikina. Na ninavyomuona yule bwana hapa kijijini atawafanya kazi watu wengi sana. Atawakomesha watu. Yule ni mchawi. Shauri yako wewe, toa macho tu hapo dendeka. Nipisha nipite.
Hivyo mzee, ubaya huo ubaya wako utaendelea kufanya mpaka lini wewe? Yaani umekuwa ukitumia nguvu zako za kishirikina shirikina tu kuwasababishia tu matatizo.
Sikiza kijana, mimi najua unapokutana na wanaume, woga kwanza cha kwanza ni salamu. Alafu mambo mengine ndio anafuata.
Salamu. Siku zote salamu ni ishara ya amani na upendo. Kwa upendo gani wewe ambao ulionao mpaka upewe salamu? Afu sikiliza nikwambie kitu. Huo uchawi wako na ushirikina wako unaoleta hapa, huo utashindwa. Yaani umetumia uchawi wako mpaka unamkatikisha mtu mzima. Yaani leo hii hapa Kauzibe unamkatikisha mwanaume mwenye akili zake timamu. Anatembea barabarani anakatika.
Unajua nimependa sana hiyo. Nimependa sana. Acha ndio kukatika. Kichompoza ni mdomo wake.
Umeipenda si ndio?
Ya.
Umeipenda eh? Ipo siku utakatikishwa na wewe nakwambia.
Mimi huyu
Wewe huyo alikuwa nani?
haiwezi kutokea hata siku moja.
Ndio nakwambia ipo siku utakatikishwa na wewe nakwambia. Eh? Tutaona. Tutaona tu. Si unakatikisha wenzako? Tutaona. Na wewe ipo siku nakwambia kabisa. Tena utazama kwa jicho la ajabu wewe. Unataka kufanyaje? Eh? Ah. Mpiranya. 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 Nisikilize basi eh. Basi Mpiranya. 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 Nisikilize basi ndugu yangu nitoe bwana. Eh, nimesema tu mimi.
Vipi?
Sasa
Mpelanya, taarifa zako zote ninazo. Kumbe kazi yako ni kutongoza mabinti, ukishatembea nao unawaacha, si ndio?
kujibu nini wakati majibu mwenyewe unayo?
Sasa kwa taarifa yako, dawa zako kwangu zimegonga mwamba. Upo baba? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Na ukinikuta mtaani upite na mimi nipite, umesikia?
Hivyo unamaanisha au unaongea kweli?
Ndiyo ninamaanisha, na dawa zako kwangu zimegonga mwamba na haziwezi kufanya kazi yoyote.
Kwa hiyo na maana unitaki.
Sikutaki, ndiyo.
Dawa zangu mimi zigonge mwamba kwako.
Ndiyo.
Kwamba unitaki.
Amini hilo, dawa zako zimegonga mwamba kwangu.
Nadhani dawa yangu haiwezi kugonga mwamba kwako.
Sasa mimi ndio nimekwambia dawa yako imegonga mwamba kwangu. Utachezea hao hao, sio mimi.
Kweli kabisa. Ngoja tuone.
Ah, Mpelanya. Sasa haya ndio mambo gani unanifanyia? Mpelanya, nilikuwa tunakutania.
Ulikuwa unanitania?
Ndiyo.
Ulikuwa unanitania kabisa. Sasa kwa taarifa yako sasa. Nenda katikie kwa ndio kakatikie watu kwa barabarani.
Mpelanya. Sasa sijui watu watanichukuliaje mimi.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Ah, si jambo. Unajua mimi nakufuatiliaga sana kwenye harakati zako mzee wangu. Ila sema wewe tu ndo hujui tu. Nakufuatilia sana, naona harakati zako. Sasa kama sienda mbali, mzee wangu mimi na tatizo. Kwenye kuongea ni unajua ile kumpa maneno mazuri mwanamke mimi siwezi.
Tatizo gani? Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa naomba unisaidie mzee wangu kwa sababu nimeona una kadawa fulani hivi ukikafinya, ukimfuata mwanamke anakubalia.
Sikiliza kijana. Hii dawa ina masharti makubwa sana. Sidhani kama utaweza. Alafu kingine, nahisi nikupa hii dawa, unaweza kutembea na mademu zangu.
Mzee, usio na wasiwasi. Mimi nakuahidi. Kuna wanawake pale kati pale mtaani kwetu pale. Piskali ya hatari, afu wananizingua ni mzee wangu, asikwambie mtu. Mimi nataka nikawakomeshe na hiyo dawa utakaonipa. Acha mzee wangu. Hiyo ukinipa hiyo dawa hiyo, unaona? Nitaenda kuwafuata wale wa nyumbani. Haisi waingilia sasa kwako, sio waingilia.
Unasema kweli kijana?
Kweli mzee.
Okay. Lakini hii dawa utaweza masharti yake kweli? Hizi dawa zina masharti yake.
Kwa masharti kitu gani mzee wangu? Mimi naweza, yani mimi vyovyote naweza. Hata sasa hivi ukisema nifanye masharti yako yote, mimi natimiza. Nitimize tu hilo na nitako langu.
Ngoja tufanye majaribio basi ya masharti ya hii dawa.
Hapa hapa au? Haina shida, mimi nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari mzee wangu.
Haya, sawa.
Ah, mzee. Sasa nini kaka? Mzee wangu. Mzee.
Ndio masharti yake hayo.
Mzee, majaribio gani haya sasa mzee? Wa masharti magumu mzee. Sasa tesi gani hii?
Kijana,
Kaka, sasa unaniachaje mimi sasa hivi?
nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimepitiwa. Umeona masharti ya hii dawa? Utaiweza kweli?
Mzee, ewe kiboko. Nimekubali. Mambo ya mzee ni hatari. Mzee nitakutafuta mzee wangu.
Utaweza lakini
Mzee naweza. Nitakutafuta.
unitafute.
Haina shida mzee wangu.
Lakini naomba uwe makini na mademu zangu.
Haina shida mzee wangu.
Haya. Tutaonana.
Ni wewe kweli? Ewane, unyama ni mwingi. Hai.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu mwenzangu.
Asante za saizi dada.
Salama, kulikoni? Mbona umeingia na miuno tu naye ikata na kuona umo?
Mpelanya nimemkuta.
Pelanye hayupo.
Ndiyo.
Kwa nini sasa?
Mimi nilikuwa mwanamke wa Mpelanya.
Eh?
Sasa tumegombana huko, nikawa nimemkataa. Nilivyomkataa Ndio kanifanya hivi unavyoniona.
Amekufanya kukatika. Mungu wangu wewe, unajua nyie ndio nilikuwa nawatafuta. Sasa kwa hiyo adhabu aliyokupa ya kwenda unakatika mwanamke mzima, hiyo ni adhabu nzuri. Nashukuru sana ameninyoshea.
Nisaidie dada mwanamke mwenzio.
Nikusaidie. Wakati unanibea Mpelanya wangu ulikuja kuniambia. Ulikuja kuniambia. Sasa nisikilize. Ondoka.
Dada nihurumie mwanamke mwenzio.
Nimesema Mpelanya hayupo, shika njia ondoke. Sasa nisubiri nikuonyeshe.
Oh, dada huyo.
Oh. Karibu.
Vipi ndugu yangu yupo?
Yupo, atenda wapi? Na yeye ndo kwanza anatembea anakatika, anaona aibu.
Niitie basi.
Na wewe ndo imekuwa hivyo tena.
Wewe acha dada, ni hatari tu. Niitie kidogo.
Kauzibe. Kauzibe.
Naam dada.
Njoo unaitwa.
Nani ananiita huyo jamani?
Rafiki yako Fesali kafika.
Ah, Fesali.
Ndugu yangu Fesali hapa ndugu yangu. Fesali baba.
Bwana Fesali Makasiti.
Baba, ni hatari.
Ah? Ndugu yangu. Ewa, naona kazi inaendelea.
Bwana wewe acha ile jamaa jinamizi ile.
Ah! Bwana we Fesali Makasiti. Ndugu yangu unamenya wewe.
Wewe cheka si mazuri.
Nilikwambia siku ile ndugu yangu. Nilikwambia usimcheki mama kabla hujavuka mto. Sasa hiyo ndio maana yake halisi. Wewe mimi kipindi kile nimekuja pale kwako, nikakwambia bwana ndugu yangu. Bwana mimi yule bwana Mpelanya ndio kanifanya hivi, ukacheka ukanikimbia, ukaniacha pale. Sasa na mimi nakuacha hapo na mimi narudi ndani.
Si sasa Kauzibe. Ndugu yangu.
Nini?
Mimi nilikuwa nimeenda tu. Pale kwa Mpelanya mimi nilikuwa nimeenda kumwambia ukweli. Sasa alichokuja kunifanya ndio kama unachokiona hapa ndugu yangu. Haki ya Mungu nachoka, wewe acha tu.
Ana roho mbaya yule baba yule.
Nikusema.
Alichokufanya sio kitu kizuri. Yaani sio ndugu yangu, kwa haya maono tunayoyakata hapa, ndugu yangu kwenye bendi tunafaa. Ajira tunapata. Unaonaje tukombe nani ajira kwenye bendi?
Sema mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiende tu kwa Mpelanya mwanangu tukaomba msamaha tu?
Ah, wewe siwezi kusubutu. Yule jamaa ana roho mbaya. Hivi kama kakufanya hivyo, baada hata utakuta hakuna. Mimi siwezi kwenda. Labda kwa ushauri wangu mdogo, mke wake.
Eti
Mke wake anaweza akatuelewa. Tukamlalamikie. Unajua mimi bwana, naona aibu hata kutoka nje. Ndugu yangu, unatembeaje hivi mtu unakatakata wewe? Kama vile umerukwa na akili. Twende tukamlalamikia mke wake.
twende.
Twende. Dada.
Be.
Mimi naenda tunamfuata mke wake. Sawa dada.
Aya.
Dada, tunakwenda hivyo.
Be. Aya.
Ni mwendo wa kuchumbagira taratibu. Baba.
Twende ndugu yangu, twende.
Kakusha wewe nakupiga kidogo kidogo, mimi nipiga sana.
Kaza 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 twende.
Nakaza.
Kaza ndugu yangu.
Ni mtoto wa kiume nakaza mimi.
We dada, si ulikuwa unasema Mpelanya ni mchumba wako? Aya, huyu hapa nimekuletea. Mpelanya. Huyu ndio yule dada aliyekuja akajinaja akasema kwamba wewe ni mchumba wake. Mwenzetu zimebaki siku ngapi?
Nikwambia kweli mpenzi wangu. Achana nao hao. Nadhani akisingeondoka akakuacha wewe hapa.
Na mimi nilijua tu. Kwa maana ile siku alipokuja nyumbani alikuwa amekaa kimbea mbea. Na hisi kuna kitu tu hapa, wala sio bure.
Nimekumbuka kitu. Subiri kwanza nimhoji. Ningoja hapa hapa. Samahani binti. Nimekuja kumwambia msamaha. Naomba msamehe. Inawezekana anafanya kitu asichokijua.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Unajua binti ni mzuri sana. Na nimevutiwa na vitu viwili kwako. Uzuri wako pamoja na ujasiri wako.
Ujasiri upi?
Ujasiri ambao unazungumziwa kwa mitaani, ambao unaambiwa wewe kwamba ni mchumba wangu, unatarajia kufunga ndoa muda sio mrefu. Wewe ni ujasiri pia.
Kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Umekuja kuomba msamaha au na mengine?
Mimi nahitaji nikuoe.
Yule tu umeshindwa kumuoa, mimi ndio utaniweza? Tena wewe baba, yaani shika heshima yako uishikilie. Mbona wewe ni muongo?
Hebu tuache kumzungumzia yeye, tunazungumzia kwetu hapa.
We baba, tena ujiheshimie. Heshima yako ishikilie, sawa?
Okay. Alafu na zawadi yako. Tuachane na mambo ya zawadi. Hapo unakaa peke yako au uko na wakana wazazi wako?
Ndio.
Basi peke yako. Vipi? Naweza nikaja tukapiga stori huko free au kwa muda gani yani?
Muda wowote, asubuhi, mchana, jioni,
Hata usiku?
hata usiku njoo.
Bwana. Kwa muda huu vipi? Haiwezekani kwa sasa hivi.
Hayo wewe.
Na saizi.
Salama. Karibuni.
Asante.
Asante.
Sasa ongea shida yako sasa.
Wewe una mdomo?
Sasa wewe shida yako na kwangu si vinalingana, si useme?
Sasa wewe si ndio kubwa?
Nisikilize. Msije kuniambia nini mmetembea na mume wangu. Maana kuna binti katoka hapa sasa hivi. Yuko anakatika kama nyinyi.
Sasa mama, mimi nitazungumza ukweli katika maisha yangu. Mimi mume wako nilimuona yuko na demu wangu. Umeona? Sasa niliposhangaa nikaona waona wanaelekea katika nyumba za wageni. Umeona? Sasa mimi nilipowaona wanaelekea nyumba za wageni, mimi nikamkanya mume wako. Kumkanya mume wako, nikamwona anachukua mkono wake anaingiza kwenye koti lake. Na lile koti la tabia moja. Kila akiingiza mkono mle akiminya tu. Mama unaanza kuyakata mama. Unamenya kama hivi ninavyomenya hapa. Ndio nimeshakuja mama, uniombee msamaha. Ongea shida yako na wewe sasa.
Alafu sio kukuombea msamaha, tuombee msamaha wote. Mama, mimi haina utofauti sana na huyu. Mimi nilikuwa na mchumba wangu nampenda kweli. Na tulikuwa tunatarajia kufunga ndoa muda si mrefu. Sasa mimi nikasikia anatembea naye, nikaona bora niende nikamwambie. Sasa kumwambia mama aliingiza mkono mfukoni akaminya. Yani kuminya akaniminya ndo kama hivi unavyoniona.
Sasa shida hasa iliyokuwa imewaleta nini?
Mama ni kuomba radhi mama. Hapa sida ni msamaha, hii hali tutoke.
Kumbe ni kuomba msamaha. Basi ngoja niwaitee Mpelanya.
Mama, mama usifanye hivyo mama, utasababisha mafuriko katika dunia mama.
Sasa hivi nyie mnatakaje?
Wewe ndio utuombee msamaha mama, uzungumze naye kwa sababu ni mume wako, anakuelewa.
Sasa ngoja niwaulize. Mimi nitajuaje kama nyie hamjatembea na mume wangu?
Hii.
Huenda mkawa mmetembea na mume wangu.
Mama hizo ni kasifa hizo mama. Yaani sisi wanaume wazima kweli na ndevu zetu hivi unavyotuona tukatembea na mume wako kweli?
Huenda mkawa mmetembea na mume wangu sijui.
Mimi ndio maana nilikwambia na wewe tusio kuomba msamaha. Tuondoke bwana. Mimi ndio maana nilikataa mambo ya kuja kuomba msamaha.
Mama jinamizi wewe.
Hivi hawa watoto wadogo wewe unawatafuta kwa nini?
Hawa binti wafanya nini?
Sinasikia sasa hivi umewapanga foleni watoto wadogo, maana ndio kazi kutembea nao.
Hizo taarifa una uhakika nazo au umeambiwa huko mitaani?
Nasikia.
Sasa kama umeambiwa, ina maana wewe haujawahi kusoma huko mitaani hata siku moja, ambapo kwa jambo ambalo haujawahi kulifanya hata siku moja.
Nilishawahi.
Sasa
Hebu naomba nikuulize kitu. Hilo koti la kila siku kitoka ukiingia na hilo koti lina kitu gani huko ndani ya koti?
Hili koti nalipenda sana, hili koti langu hili. Tena nalipenda kushinda jinsi ninavyojipenda mimi. Usicheze na hili koti. Kama unataka kucheza na talaka humu ndani, cheza na hili koti.
Odi hapa. Odi. Odi. Sasa unacheka nini? Nilikuona. Hongera mama. Maana siku hizi mmekuwa mabingwa wa kurubuniwa na buirizi. Na nyie mnajipeleka tu machinjioni, mnakwenda kuchinjwa. Sikiliza nikwambie kitu wewe. Naomba uzungumze na wewe bwana wako huyo. Usifikiri ati mimi sikuwaona. Niliwaona vizuri sana. Alafu mwambie tu ukweli. Kamwambie bwana Kauzibe kasema hivi, bwana kukata kiuno ameshachoka. Kwa hiyo mtoe katika ile hali, usicheki, nimekumind wewe. Usifikiri ati mimi sikuona, niliwaona vizuri sana.
Hivi kipindi unaongea na Mpelanya aje kufanya hiyo hali, mimi nilikuwepo.
Ish.
Kilichokufanya wewe umfuate Mpelanya ni kipi? Sasa kama uliweza kuinua miguu yako ukamfuata Mpelanya akafanya hivyo, basi naomba uinue miguu yako hiyo hapo, utoke hapa kwangu uende kwake ukamwombe msamaha.
Wewe jifuti wewe. Jifti. Wewe jifuti wewe. Jifuti. Mama yangu ningekuwa Kauzibe wa zamani. Sasa hapa nimesharusha ngumi hapa wewe.
Maureen, nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kutaka kujua. Maana nimeona nikikaa kimya na kama kichwa kinazidi kuuma. Hivi ilikuwaje paka kwenda kufuata Queen na kuambia kwamba wewe ni mchumba wangu na nataka kukuoa?
Amna, sasa nitaanzaje kukupenda aliyakuwa sikufahamu?
Sasa ilikuwaje ukaenda kumwambia Queen maneno hayo?
Ilikuwa ni mpango tu. Kuna mtu alinipa pesa.
Mpango?
Ndiyo, ili nifanye vile.
Nani aliyekupa mpango?
Sikiliza sasa. Kama jinsi tulivyoongea, nyumba ndio ile pale. Sawa? Binti mwenyewe anaitwa Queen. Unaweza ukafika pale ukamkuta yeye, aidha ukamkuta mwingine. Uliza kwanza. Akikwambia ndo Queen, basi fanya kama nilivyokuagiza. Sawa? Mpige mkwala kweli kweli mpaka akamatike.
Juu ya hilo swala mimi tena. Yaani mpaka umenipa hii kazi. Utafurahi mwenyewe. Wewe subiri niende pale.
Na kuamini ya kutosha. Na kuamini, jitahidi kwamba ufanye hivyo. Sawa? Wewe nenda, ukimaliza utanikuta hapo juu hapo. Nitakuwa nakusubiria hapo.
Mimi tena tafanya kazi yangu.
Jitahidi. Nipe mkono.
Kuna mkono? Hakuna cha mkono wala cha nini. Niliyokutana naye huko. We acha tu.
Yapi?
Yaani inaonekana yule binti yupo kwenye mapenzi mazito.
Mori. Kwa muda ulionao katika kazi hii, ni kushindwa kirahisi rahisi hivyo kweli?
Mimi ni mzoefu wa kazi hizi na sijawahi kushindwa, mwenyewe unajua. Ila kwa hili na sijui kama maneno niliyomwambia yamemwingia au alikuwa tu ananienjoy pale.
Nimeamini uchawi upo duniani.
Uchawi
Fisali, zawadi niliyompa alikuwa anastahili kuipata.
ulichompa,
Ndiyo,
kwani umempa nini?
wewe subiria tu, utaiona tu, na kama kuiona utasikia.
Habari yako Queen? Kwanza nitangulize samani. Unisamehe sana kwa sababu mimi nimefikia hatua nikamtuma mtu akaja kukupiga mkwala kukwambia kwamba ni mwanamke wa Mpelanya, lakini sio kweli. Nilimtuma mimi, na hiyo yote ni sababu tu ya mapenzi. Umeona? Kwa hiyo kama unaona hali hii, sababu ni Mpelanya. Kwa nilikuwa naomba ukazungumza na Mpelanya anitoe kwenye hali hii. Mimi nakuahidi, yani kama hii hali ikinitoka, yani sintokusumbua tena. Mama, sitokusumbua tena tena kabisa nakwambia.
Umemaliza? Kwa hiyo ukajikuta una akili sana. Kwa hiyo ulifanya vile ukafikiri labda mimi nitaumia sana. Nadhani ulichokuwa nakitafuta sasa umekipata. Unajisikiaje? Raha eh?
Mimi nakwambia yani haitarudia tena. Mama, hairudii kabisa. Hairudii.
Umependeza mwenzetu. Alafu huo unajaribu kutofautisha kati ya manyoya ya nguruwe na ngozi ya mbwa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu mama. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Mama, naomba unisaidie na matatizo.
Nikusaidie nini?
Mdogo wangu aligombana na Mpelanya. Sasa anakuwa anatembea na katika barabarani, sijui alimfanya nini. Hiyo imempelekea kukaa na shinda ndani, hatoki nje, anaona aibu. Naomba unisaidie mama yangu.
Huyo Mpelanya amewachezea wasichana wote hapa mtaani. Haitoshi hata kwa mwanangu. Naona sasa Mpelanya anaenda kuvuka mpaka. Huyo ndugu yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Nenda kamlete.
Kuliko naye tena?
Kuhusu nini? Shikamoo mama.
Marhaba.
Mama, kama unavyoniona, nimeambiwa wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kutatua shida yangu. Naomba unisaidie mama yangu.
Sawa. Kaa hapo msubiri mwenzio anakuja.
Sawa.
Hey, Faisali, mambo.
Poa.
Vipi tena, mbona hivyo?
Ndugu yangu. Sio ya kusema. Mpelanya huyu.
Sikia kwambie kitu. Hata Kauzibe na yupo hivyo hivyo. Lakini wameenda na mama kwa Mpelanya. Na ungeenda mwenda akusaidia.
Ah, we. Mimi niende wapi? Yaani nirudi kwa Mpelanya tena? Mwache huyo akauzibe ende akaongezewe tena.
Sikia kwambie kitu. Mama ana utaalamu huu. Na nina imani kwamba ukienda anaweza kukusaidia.
Basi sasa. Sasa subiria nini sasa? Si bora niende sasa.
Hodi. Karibu. Asante. Mume wako yuko wapi? Mpelanya, njoo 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 njoo.
Yaani
Kwa nini watesa wa vijana?
sikiliza mama, si kwamba nakuogopa, sikuogopi. Mimi na vitu vikubwa sana zaidi yako, na ninaweza kufanya mchana kuwa usiku, hata sasa hivi.
Yaani tunasaidiana. Unaiona hii fundo? Umeiona vizuri sana. Pamoja mkono. Binti kafungua fundo la mkono wa kushoto. Usimpe ngoja kwanza, subiria. Subiria sijampa maelezo.
Jamani, si kufungua fundo tu jamani, mbona mnachelewesha?
Kijana kafungua fundo la mkono wa kulia.
Ndugu yangu, niko vizuri.
Njoo ufungue fundo la mkono wa kulia.
No, acha kudendeka wewe. Na nichukua hapo na wewe.
Mama asante sana.
Bwana wewe. Bwana. Tulia, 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 tulia. Ngoma inapumua juu kwa juu.
Vijana mnaona hili fundo?
Ndio.
Hili fundo lina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Hili fundo ndio lilokuwa linawatesa nyie. Vile vile hili fundo ndio lilokuwa akilitumia kwa rubuni wasichana wa hapa. Sasa nataka muone maajabu. Yale aliyowafanyia nyie, nataka ayapate yeye mwenyewe mara mbili zaidi.
Kabisa, kabisa.
Muonyeshe, muonyeshe.
We. Menya.
Mama.
Peta baba, peta, peta.
Mama, naomba samahani.
Nani?
Naomba samahani mama. Nisamee mama. Naomba samahani mama yangu.
Kumbe kulikuwa wenzako.
Mama sirudi tena. Mke wangu. Niombe samahani.
Nani akuombe samahani? Nisikilize, ulivyowatesa vijana wa watu wote hao. Ulikuwa unategemea nini? Mama, nisikilize nikwambie, mimi ndio mke wake.
Ndio.
Naomba umtembeze bango nzima ijue vitendo vyake vya. Mpelekeni mkamtembeze.
Apita hapa.
Nisamee. Nisamee mke wangu.
Tembea mbele.
Peta baba, peta, peta.
Peta kwenye hilo koti, sio kwa jifanya jidai yako kakoti hapa.
Kata mtoto wa kiume, acha kukata kiuno.